Mwito wa Kuabudu tunaupata kutoka kitabu cha Zaburi 143 mstari wa 10. Na inasoma hivi: Unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
Haleluya. Anastahili sifa Bwana. Baba, Baba yetu we, tunaleta sifa kwako. Wewe ulinganishwi na yeyote duniani. Imba Baba,
Baba, Baba yetu tunaleta sifa kwako.
Wewe
Wewe ulinganishwi na yeyote duniani.
Makerubi na maserafi
wainama mbele zako, sisi wana wako tunakupa sifa leo. Ae, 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 sifa ni kwako. Oe, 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 Mungu wetu. Ae, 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 sifa ni kwako. Oe, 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 Mungu wetu.
Twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana,
Twakukimbilia Bwana, twakukimbilia Bwana,
tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
maana ni wewe,
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana,
maana ni wewe,
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana.
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
Tunakuinua Bwana, tunakuinua Bwana,
maana ni wewe,
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana,
maana ni wewe,
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana,
maana ni wewe,
ni wewe mwenye uwezo, twakukimbilia Bwana.
Unastahili sifa Bwana. Bwana u sehemu yangu, Bwana u sehemu yangu,
rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe
pamoja,
pamoja na wewe,
pamoja,
pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe.
Niongoze safarini,
Mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe
pamoja,
pamoja
Tunaliinua jina lako na tunakusifu mchana mwema wa leo Baba, tukikiri ya kwamba pamoja na wewe Mfalme ndio tunataka kutembea Mfalme. Pokea sifa, pokea utukufu, pokea shukurani katika jina la Yesu Kristo. Tunapojikabidhi mikononi mwako kama taifa, tunapojikabidhi mikononi mwako kama nchi Mfalme, na ili Baba uweze ukaturehemu, uweze Baba ukaenenda kutembea pamoja nasi Mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo damu ya mwanao Yesu Kristo ambayo ilimwagika msalabani ikapate kutakasa kila mmoja wetu Baba, na ili Mfalme wa wafalme tukaweza tukakubalika mbele yako Mfalme. Tunakuheshimu na tunakuinua na tunakutukuza, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wa maisha yetu tunaomba na kuamini.
Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 mstari wa 28 hadi 29. Na nitasoma. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Tena juu ya watu watumishi wenu wanaume kwa wanawake, katika siku zile nitamimina roho yangu. Amina.
Somo letu la pili tunalipata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, mlango ni wa kwanza, mstari wa kwanza hadi wa 5. Kitabu kile cha kwanza nalikiandika Theofilo, katika habari ya mambo yote aliyoanza Yesu kufanya ya kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuwaagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowadhihirishia nafsi yake kwa dalili nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo yaliyohusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Mlango wa pili mstari wa kwanza hadi wa 13. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko watu mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Na walikuwako Yerusalemu Wayahudi wakikaa, watu watauwa, watu wa kila taifa chini ya mbingu. Basi sauti hii iliposikiwa nirudie hapo. Basi sauti hii iliposikiwa mkutano, walikutanika, wakashikwa na fadhaa, kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Wakashangaa wote, wakastaajabu, wakiambiana, tazama, hawa wote wasemao si wa Galilaya? Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Waparthi na Wamedi na Waelami nao wakaao Mesopotamia, Uyahudi na Kapadokia, Ponto na Asia, Frigia na Pamfilia, Misri na pande za Libya karibu na Kirene, na wageni watokao Rumi, Wayahudi na waongofu, Wakrete na Waarabu, tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Wakashangaa wote wakiingiwa na shaka, wakiambiana, maana yake nini mambo haya? Wengine walidhihaki wakisema, wamelewa kwa mvinyo. Nirudie kidogo hapo. Wengine walidhihaki Wakisema, wamelewa kwa mvinyo mpya.
Bwana Yesu asifiwe. Twashukuru kwa kuwa pamoja nawe siku hii tumepewa na Mwenyezi Mungu ili tufanye mapenzi yake na tuzidi kuwa wana wake. Mada yetu ya siku hii ya leo ni kuja kwa Roho Mtakatifu. Mwezi huu unaoisha leo tumekuwa tukizungumza na kujikumbusha kuhusu kuja kwa Roho Mtakatifu. Na siku ya Pentecost ilifanyika baada ya Yesu kuondoka na kupaa, na tukawa tumeahidiwa mtulizi, msaidizi, na ndiposa siku za kale waelewe vile kulikuwa kukawa, walipata kuona ishara ya kuwa ni kama ndimi za moto zilikuja juu yao, kulingana na vile waliwezeshwa wakafanya kazi ya Bwana ile ili waweze kueneza kazi yake. Kwa hivyo leo tunazungumza juu ya kuja kwa Roho Mtakatifu, nami nashukuru kwa yale na tumekuwa tulisomewa mwito wa kuabudu kutoka kwa Zaburi 143 mstari wa 10. Somo la kwanza likatoka Yoeli 2 mstari wa 28 na 29. Somo la pili likatoka kwa Matendo ya Mitume 1 mstari wa kwanza hadi wa 5 na mlango wa pili mstari wa kwanza hadi 13. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa wema na fadhili zako. Twachukua kila fikra kuiteka nyara chini ya Kristo. Uje unene nasi, usemezane nasi, utuongoze, utuwezeshe ili tuelewe yale unataka tuelewe na utuwezeshe kukutumainia wewe. Umekuwa Mungu chanzo chetu na umezidi kuwa Mungu kwa sababu wewe ni mwanzo na wewe ni mwisho. Tunashukuru siku hii ya leo. Tutakase kwa damu ya Yesu, tuwezeshe kuwa wa kukufuata na wa kungojea na wa kufanya mapenzi yako, na utazidi kuwa Mungu, Mungu mkuu, Mungu wa ajabu, Mungu anaweza yote, na tunakutumainia leo na siku zetu zote. Pokea sifa na utukufu. Nasi twakushukuru na mapenzi yako yafanyike katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Mimi mfanyikazi pamoja nanyi ni Reverend Dawn, binti ya Gikandi na Wangui Kubai, na baadaye tutaona babangu Bwana Gikandi Kubai akituongoza kwa wimbo na ataimba pia kwa utukufu wa Bwana tunapomalizia ibada hii. Kama nilivyokuwa nimesema, mada yetu ama theme ni kuja kwa Roho Mtakatifu, outpouring of the Holy Spirit. Siku hii ya leo na yale yote tumesoma mwezi huu ni kuhusu Roho wa Bwana, na siku hii hata tunapoendelea na hata kwa mada yetu tumekumbushwa, unifundishe kuyatenda mapenzi yako, kwa maana ndiwe Mungu wangu. Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa. Tunahitaji kuongozwa na Mungu wetu, tunahitaji kuongozwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, tunahitaji nguvu zake. Ndiposa tunapoendelea, hata vile tumesoma kwa kitabu cha Yoeli na tulikuwa tumesoma siku ingine pia, vile Roho tulipewa Roho, wale walikuwa wakubwa kwa wadogo, waume kwa wake, wote walipewa kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba. Na katika kitabu hicho tumemalizia Matendo ya Mitume, tumekumbushwa mambo tofauti tofauti. Moja ni ya kwamba anafanya ni yeye anapeana uwezo hata wa kuongeza wa kufanya na wa kutenda na hata wa kuongea. Ni Roho wa Mungu anatuwezesha kufanya hivi. Na hata wale walipokuwa wananena, hawakuwa wananena tu matamshi hayaeleweki ama kuongea tu matamshi hapa na pale. Walikuwa wanaongea mambo ambayo ilikuwa isaidie watu wengine. Na ndiposa hata wale hawakuwa wa huko, watu tofauti tofauti kulingana na kwenye walikuwa wametoka, watu walikuwa wanaelewa, wakaulizana, hawa watu na wamejua kuongea lugha ya kwetu na wameongea kila mtu anasema anaongea lugha ya kwangu. Ni kusema walipewa uwezo huo ili wafikie watu hawa kulingana na ile lugha walikuwa waelewe. Kwa hivyo hata wakati tumepewa uwezo wa kuongea katika ndimi zetu, uwezo huo si wetu, ni kupewa kwanza, na namba ya pili ni tutumie kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba, ili yote yawe ya kumletea sifa na utukufu, kwa kuwa sisi si wetu sisi haswa, sisi ni wake. Na ndiposa hata tunapoendelea tutumie kila kitu tumepewa, zawadi, uwezo, kila kitu kwa mapenzi yake Mungu wetu. Na ndiposa tumeambiwa katika Matendo ya Mitume mlango wa 2, ukiangalia mstari wa 6, mstari wa 8 na mstari wa 11, tunaona mambo hayo tofauti tofauti. Kwa kuwa kila mmoja aliwasikia wakisema kwa lugha yake mwenyewe. Tukiendelea bado tunaendelea tunasikia hapo bado. Imekuwaje basi sisi kusikia kila mtu lugha yetu tuliyozaliwa nayo? Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Tunawasikia hawa wakisema kwa lugha zetu matendo makuu ya Mungu. Si kuongea tu ili utambulikane, ni kunena matendo makuu. Na ndiposa hata tunapokuwa pamoja kwa kuomba, kwa kufanya mambo, tunasema amen, ni kusema na kuwe hivyo, ni kusema tumeelewa na tuko pamoja na tunawasiliana na ni kama agano na tunashikana pamoja kwa umoja, na ndiposa tunaweza fanya hivyo. Kwa hivyo zawadi ama kipawa uliopewa si ya kujifurahisha tu, si ya kutambulika tu. Hao watu walitumia lugha hiyo kwa wakati huo, wakati hawakuwa wanaelewana sana, walipewa uwezo wa kufikia wengine na wa kufanya wengine wajue ya kwamba Mungu anabariki watu wake. Kwa hivyo usiwe watu wa kutaka tu kutambulikana, na kuna uwezo na vipawa vingi vimepeanwa na Mungu, na Mungu anatumia kile anataka, na ni yeye anaamua ni nani atapewa kipawa kipi kwa njia ipi. Walimu wafanye kazi ya walimu, mtu amepewa uwezo mwingine atumie uwezo huo, ndiposa Mungu wetu atukuke na sisi sote tufanye kazi yake kwa mapenzi yake. Hiyo umepewa, tumia kwa njia inayofaa. Tumia kwa njia inayofaa. Tuzidi kumsifu Bwana, tuzidi kumfuata, kumngojea, kumtumainia. Na hata siku hii ya leo ya kukumbuka uwepo wa Roho Mtakatifu, nasi tuwe watu wamefuata Mungu, kuishi maisha ya utakatifu kulingana na mapenzi ya Mungu. Na hiyo tumepewa na Mungu, tuitumie kwa njia ya kutukuza Mungu na kwa njia ya kukaa bila dhambi na kutubu dhambi zetu pia, na Mungu azidi kudhihirika maishani mwetu Tunapoendelea na usemi wetu na ndimi zetu na nguvu tuliyopewa, Mungu azidi kuonekana na Mungu azidi kufanya mapenzi yake, na atazidi kutupea nguvu hiyo. Na ndiposa hata tukimaliza, nataka tuwe pamoja tuimbe wimbo huu. Dad, tafadhali. Babangu atatuongoza hapo tunapoimba wimbo huo. Haleluya, twamsifu Mungu. Tutaimba kifungo kimoja na ataimba wimbo mwingine kifungo, tumalizie hapo.
Twamsifu Mungu, Roho Mtukufu akatufunulia Mwokozi wetu. Haleluya, usifiwe. Haleluya, amen. Haleluya, usifiwe, utubariki. Nitamsifu Mungu kwa wimbo moja uitwao Enda Nasi. Tunaomba uwepo wako uende nasi. Ewe Bwana wa majeshi, tusikie. Kama huendi nasi, hatutaki kutoka hapa, hatuwezi peke yetu, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, vitu vyote vya thamani kwetu. Mioyo yetu twaleta mbele zako, tutakaze na utembee nasi.
Tuombe. Kwa kweli mioyo yetu twaleta mbele zako Mungu wetu, utuongoze, utembee nasi. Twakusifu kwa Roho wako ambaye ametuongoza na anazidi kutuongoza. Umekuwa nasi. Tusamehe kwa muda ambayo tumechukua mambo haya kwa mzaha, tukafikiria ni kana kwamba lazima tuongee hivi, tufanye vile, bila kujali ni wewe unapeana uwezo na ni kwa sifa na utukufu wako, sisi tukiwa wana wako. Tunakuomba utusamehe kwa kuwa tumekosa kuishi kwa uaminifu, tumekosa kutumia ndimi zetu kwa kukusifu wewe, tumekosa kukuamini wewe, tumekosa kufanya mapenzi yako. Na hata sasa na siku zote, wewe tupe njia yako, utuongoze, utumiminie Roho wako Mtakatifu katika kila hali na katika kila wakati na katika nafsi zetu pia. Ndiposa hata wakati tunafanya mambo wengine wakuelewe, tukuone katika maisha yetu. Na zaidi ya yote, sifa na utukufu ziwe zako, na tunene matendo makuu yako, tueleze wengine, na zaidi hata tujikumbushe sisi wakati tunasahau, tujikumbushe ya kwamba wewe wazidi kuwa Mungu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa kuwa tuna nguvu mpya, nguvu ya kuwa tuna Roho Mtakatifu leo na siku zetu zote, nguvu ya kujua hatuko upweke, hatuko peke yetu. Wazidi kutupigania, wazidi kutufanya washindi. Haleluya, usifiwe na unazidi kutubariki. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Amani ya Bwana ipitao fahamu ya watu iwe nanyi pahali popote mwendapo, mkiwa nyumbani na kwingineko. Mbarikiwe na mibaraka ya Bwana, awaongoze, awaelekeze, awape nguvu na usemi wa kutenda na kusema matendo yake makuu, kutumia yale umepewa, lugha ulio nayo, nguvu ulio nayo, na zaidi uwe na mwamko mpya na nguvu mpya. Utakaswe kwa damu ya mwana kondoo na upewe nguvu leo na hata siku za usoni na milele kufanya mapenzi ya Bwana, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.